Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, katika dakika 90 za viwanja mbalimbali kwa siku hii ya leo tunagawanya zile 90 zinakuwa 45 katika kipindi chako pendwa cha Zoom Sport. Tutagusa katika sehemu mbalimbali kitaifa, lakini pia kimataifa. Usisahau mimi ni Sports Lady wako E Mamkwe, lakini nipo na Tobias Kisima pamoja na mchambuzi kindakindaki ambaye atakwenda kujitambulisha peke yake ili umfahamu kwa undani zaidi. Kwa siku hii ya leo tutadili kuhusiana na Simba kusaini dili la maana dhidi ya kampuni ya J Root ambayo inahusika na usambazaji na utengenezaji wa vifaa vya Simba. Lakini kimataifa tutaweza kutazama Champions League ambapo Arsenal kuibuka na ushindi wa bao 2-1 kwenye Real Madrid, lakini pia huku Inter Milano na Bayern Munich wakitoka kwa suluhu ya goli 2-2. Sasa endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment kutazama kipindi chako pendwa cha Zoom Sports. Mambo vipi bwana Toby?
Niko poa kabisa.
Ndio.
Niko poa. Weekend hapo.
Ya, weekend hii hapo, lakini so weekend tu, pia Pasaka iko mbele yetu.
Na Pasaka pia tunatakiwa tuzidi kusherehekea kile ambacho kipo.
Ndio.
Wale ambao walitunyima mialiko sasa, Tutaona.
Ndio. Naona mnyima.
Sitanyima, tutaona itakuwaje.
Sawa, karibu sana bwana Keyman.
Shukrani sana.
Ndio.
Mambo ni moto.
Mambo ni moto.
Karibu sana na wewe pia.
Ndio.
Sports Lady.
Tuko na Sports Lady leo.
Leo tuko na Sports Lady, naamini tutapata madini yale ya ki Sports Lady, Sports Lady pia.
Yeah. Ya ki Sports Lady. Sawa, katika dakika 45 tumekwisha kuzianda. Ndio.
Sawa, moja kwa moja tumeanza na tutaanza na taarifa ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo klabu ya Simba imesaini mkataba wa miaka 5 na kampuni ya J-Root Investment wenye thamani ya bilioni 38 baada ya kampuni hiyo kushinda tenda ya zabuni ya utengenezaji na usambazaji wa jezi na vifaa vyenye nembo ya Simba Sport Club. Na pamoja na jukumu kusambaza jezi, wataboresha uwanja wa mazoezi. Kampuni hiyo ambayo itaanza kazi rasmi msimu ujao itatoa fedha kiasi cha milioni 100 kila msimu kwa ajili ya timu ya vijana, na watanunua basi aina ya Rizar na kadhalika. Na msabuni huyo pia ameahidi kuwa Simba itavaa jezi ambayo itatengenezwa na kampuni ya kimataifa na kuweka rekodi ya kuwa klabu ya kwanza kuvaa brandi ya kimataifa nchini Tanzania, na kampuni itakayotengeneza jezi za Simba itatokea Italia. Niaje kwako Eriki Keyman? Hii italeta taswira gani katika soka letu la Tanzania? Tunaona kama kidogo imekuwa ni nafuu ambayo ni nzuri. Tunaona Singida wao waliweza kutengeneza uwanja kupitia kampuni, waliingia ubia na makampuni, lakini tunaona tena imekuja kutokea kwa Simba hapa, na wameweza kuingia ubia na kampuni ambapo wameweza kuidhamini na kutoa dau ambalo ni lizuri na ni miongoni mwa ofa pia ambazo zijai kutokea hapa. Je, hii inaleta picha gani katika soka letu la Tanzania?
Yaani picha ambayo tunaweza tukasema kwamba inakuja ni kwamba tunaweza tukazungumza na kusema kwamba kuna mahali soka letu linapiga hatua.
Ndio.
Kulingana na namna ambavyo ukanda wa Afrika Mashariki kisoka ilivyo. Tanzania tunaonekana tunakuwa kadri siku zinavyozidi kwenda.
Ndio.
Ni mkataba wa kwanza katika vilabu vya East Africa Mashariki kuweza kuona mkataba mkubwa namna hii kuingia kwa upande wa club.
Ndio.
Tunaona namna ambavyo club ya Simba wameweza kusaini mkataba huo kwa siku ya jana dhidi ya kampuni ya J-Roots.
Ndio.
Moja kati ya kampuni ambayo wameweza kushinda zabuni kulingana na namna ambavyo kulikuwa kuna makampuni mengi yamejitokeza, lakini tumeweza kuona kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kunufaika katika hilo kulingana na namna ambavyo wametengeneza ushawishi ambao wameutengeneza umekuwa ni nje ya ule mkataba wenyewe wenye thamani ya shilingi bilioni 38.
Ndio.
Maana kwamba kwa upande wa klabu ya Simba kila mwaka watakuwa wananufaika na bilioni 5.6 katika kila mwaka ndani ya miaka mitano ndo thamani yake.
Ndio.
Lakini tunatazama namna ambavyo klabu ya Simba wamenufaika kwa kiasi kikubwa sana. Hakuna kazi nzito kama kusambaza jezi, Hakuna kazi nzito kama kumiliki vifaa vya michezo ambao tunaona kwa upande wa klabu ya Simba baada ya kuingia huu mkataba wa bilioni 38.
Ndio.
Kwao tunasema kwamba kwa upande wa klabu ya Simba wamenufaika kuliko mzabuni mwenyewe. Mzabuni ana kazi ya ziada ya kufanya. Tunajua changamoto iliyopo kwenye ardhi ya Tanzania kuhusiana na swala zima la jezi ambayo tumekuwa tukiona changamoto zikiwepo ni nyingi, hususan kwa namna ambavyo mashabiki wamekuwa wakivaa hizi jezi.
Ndio.
Kuvaa jezi original ni wachache sana, kati ya 100% unakuta labda ni 20% tu ama 30 ambao wanaovaa jezi ambazo ni original. Wengi kwa asilimia kubwa wamekuwa wakivaa jezi ambazo sio original. Kwa hiyo hapa kwa huyu Jayrutty najaribu kumtazama kwa namna ambavyo amewekeza ndani ya klabu ya Simba.
Ndio.
Ni kitu kizuri kwenye soka letu, lakini pia ni kitu kizuri ambacho tunasema kwa upande wa klabu ya Simba namna ambavyo wamenufaika na huu mkataba. Najaribu pia kutazama kwa upande wa pili namna ya kuhakikisha kwamba huyu mwekezaji ndani ya klabu ya Simba, hii zabuni ambayo ameweza kuishinda ni mazingira gani ambayo anapaswa kutengenezewa ili kuhakikisha kwamba mashabiki wa klabu ya Simba wanavaa jezi original ambazo zitaisaidia klabu ya Simba, lakini pia zitamsaidia mzabuni mwenyewe, ambapo tutakuwa tukiona akiendelea kuishi ndani ya kuongeza mkataba mwingine ujao baada ya miaka mitano. Lakini yale ambayo aliyoahidi ndani ya klabu ya Simba yanakwenda pia kufanikiwa ndani ya hii miaka mitano ndani ya klabu ya Simba. Maana kwamba hapa sasa tunamtazama shabiki wa klabu ya Simba, naye pia anawajibika katika huu mkataba kwa namna gani? Kwa kushiriki katika kununua jezi. Kununua jezi si kununua jezi tu, bali kununua jezi ambayo ni original, ambayo inatokana na hii kampuni.
Ndio. Sawa, original. Original ina maana kusema kwamba vilabu vingine havitumii jezi ambazo ni original, kwa sababu kuna jezi ambazo pia zinakuja, tukishuhudia pia kama alishaweza kukamata baadhi ya jezi ambazo ni feki. Kwa hiyo nataka sema kwamba hizo jezi za Simba atakazotumia zitakuwa ni original kuliko jezi ambazo zitatumika na vilabu vingine.
Simaanishi hivyo. Nachomaanisha ni kwamba zinaweza zikawa zinatoka jezi original, lakini kumfikia huyu shabiki wa chini, plani ya kwanza anapaswa kuhakikisha kwamba jezi inafika kwa walengwa, zile original ambazo zinatoka Jayrutty.
Ndio.
Lakini pia plani nyingine ya pili ni kuhakikisha kwamba huyu mshabiki anafikiwa haraka katika namna ambavyo jezi inakuwa inatoka.
Ndio. Ndio.
Kuna changamoto zimekuwa zikijitokeza mara nyingi pindi ambapo jezi zimekuwa zikitoka. Mimi mwenyewe nimekuwa nikishuhudia mara kwa mara na nimekuwa nikiwahi kwenye maduka siku ambayo unakuta klabu inazindua jezi. Asubuhi ukienda pia kwenye maduka ya jezi unakuta maduka mengi bado hajapata jezi original ambazo ni mpya kutoka kwa hiyo klabu ambayo imezindua.
Ndio. Ndio.
Sasa ni wachache sana ambao wanazipata jezi kwa wakati sahihi. Maana kwamba kwa upande wa Jayrutty namna alivyoingia, anapaswa kufikiria kwamba kuna namna ya kurahisisha huyu shabiki aweze kupata jezi kwa uharaka zaidi pindi ambapo wanakwenda kuzizindua jezi ya Simba Sports Club. Tukiachilia mbali na hilo, lazima tutizame manufaa ya Simba Sports Club, namna ambavyo wanakwenda kunufaika na huu mkataba wa Jayrutty. Kwanza kabisa ushawishi Jayrutty ambao wameitumia kwenye hiki kipengele cha uwanja ambao ni kipaumbele chao cha kwanza kabisa.
Ndio.
Wamesema kwamba watajenga uwanja wenye uwezo wa kuingiza mashabiki 10,000 mpaka 12,000.
Ndio.
Maana kwamba kama wana uwezo wa kujenga uwanja wa namna hii, lakini kuna kipengele pale wamesema kwamba lakini inategemeana na Simba wao wenyewe kama watataka nini, labda either watafute makampuni mengine waweze kuongeza ukubwa wa mashabiki kuweza kuingia, labda uwanja wenye uwezo wa kuingiza mashabiki 45,000 ama 30,000. Kwa hiyo hilo liko juu ya klabu ya Simba yenyewe kwa namna ambavyo watakavyoshirikiana na Jayrutty kuweza kutengeneza makampuni mengine ambao wanaweza wakaujenga uwanja wenye hadhi sawa na Simba.
Ndio.
Simba ni klabu kubwa, ni klabu ambayo tunajua na mashabiki wa kutosha, kwa maana kwamba kwa shilingi 10,000 hapa, kwa mashabiki 10,000 hapa tunasema kwamba mashabiki 10,000 hapa tunasema kwamba ni wachache sana kwa upande wa klabu ya Simba, ukubwa kutokana na ukubwa wa Simba ulivyo. Kwa hiyo wanapaswa sasa klabu ya Simba Kuingia front na kuweza kujua namna gani ya kuweza kusaidiana na Jayrutty kuweza kuongeza walau at least wingi wa idadi ya mashabiki katika uwanja ambao wanaenda kujenga. Ni plani nzuri, yes.
Sawa. Kwa kuzungumza, umezungumza kwamba Simba wamenufaika hivyo kupata hivyo vitu. Je, hao Jayrutty ni nini ambacho wao wananufaika kwa kutoa hivyo kwa upande wa Simba?
Ya, kwa kutoa namna hiyo maana kwamba wanakwenda kunufaika kwenye mapato ambayo yanapatikana kupitia jezi.
Okay.
Maana kwamba jezi ya Simba labda kama itauzwa kwa shilingi 35,000 ama shilingi 45,000, mara nyingi ndo bei za jezi zimekuwa zikicheza hapo.
Okay. Ndio. Za jezi ya.
Hapa sasa tunajaribu kutazama kwa namna ambavyo yeye anakwenda kunufaika kwenye namna atakavyoenda kusambaza jezi zake, kuhakikisha kwamba mashabiki wa Simba wanazipata hizi jezi kwa wakati sahihi na wote wapate, lakini jezi original zifike.
Okay. Okay. Okay.
Maana kwamba hapa naweza nikatazama kwa na engo ya serikali pia inapaswa kutazama kwenye ishu ya jezi feki kuingia kwenye ardhi ya Tanzania.
Okay.
Hapa tunaenda kugusa kwenye engo ya bandari.
Okay. Bandarini.
Yes, namna ambavyo mzigo unavyokuja ili kuzuia zile jezi feki ambazo zinakuwa zinaingia ziwe zinaingia original, ili kuweza kuwalinda watu kama hawa waweze kuendelea kuwekeza kwenye hivi vilabu wasije wakakata tamaa.
Tama.
Maana ni donge nono ambalo ili hichi kitita kimewekwa bilioni 38, sio mchezo.
Yeah.
Maana kwamba unapaswa kumlinda huyu mtu aendelee kubaki. Lakini kingine ambacho anakwenda kunufaika nacho ni kiasi cha fedha.
Ndio. Okay.
Hichi kiasi cha fedha ambapo kwa upande wa klabu yenyewe kwenye jezi asilimia kubwa kati ya shilingi 45,000 mara nyingi inakuwa ni shilingi 1,000 tu, labda na 300, 400 ndio mara nyingi vilabu vimekuwa vikinufaika na hii, kwa maana kwamba pesa yote hii inakuwa inaenda kwenye hizi kampuni ambazo zinatengeneza jezi, maana kwamba fedha yote inaenda.
Vinapata. Okay.
Lakini pia kingine ni kwenye kuitangaza brand, maana kwamba Jayrutty watu wengi sasa hivi hawamjui, lakini wanaenda kumjua kupitia Simba Sports Club.
Okay. Yeah. Simba.
Mfano halisi Young Africans tumeona wakati anaingia GSM hakuna mtu alikuwa anamjua, watu wengi walikuwa hawamjui, lakini watu wengi walimfahamu kupitia Young Africans.
Yeah. Hawamfahamu.
Hapa ndo tunasema kwamba ukubwa wa hivi vilabu vyetu vya Kariakoo ndio maana ya makampuni yanataka kujitangaza pia kupitia hivi vilabu, maana kwamba tayari sasa namna ambavyo Jayrutty ameingia kwa hivi sasa, kila mtu ataenda kumjua Jayrutty, kila mtu atafata bidhaa za Jayrutty, maana kwamba hata wewe unaweza ukawa ulikuwa umjui Jayrutty, sasa hivi unamjua.
Okay. Kumfahamu. Yeah.
Tobi hapa anaweza akawa alikuwa mjui Jayrutty, sasa hivi anaanza kumjua. Sasa fikiria kwamba ni watu wangapi, maelfu ya mangapi wataenda kumfahamu Jayrutty, maana kwamba ataanza kuzitangaza bidhaa zake.
Watamfahamu. Sawa. Sawa, kupitia hilo dili kubwa kwa ambalo linapatikana Simba. Sasa vipi morali wao? Tutegemee matokeo mazuri kuanzia sasa au tutegemee nini kutokana na Simba kwa dili hili nono ambalo wamekwisha kulipata?
Ya, kwa dalili nono ambalo wamelipata Simba, thamani ya klabu ya Simba inakwenda kuongezeka.
Okay. Okay.
Kwamba kwa upande wa klabu ya Simba viongozi kwanza ni wapongeze kwa mkataba ambao wameweza kuingia.
Ndio.
Huu ni mkataba mkubwa kabisa ambao haujawahi kutokea, si Tanzania tu bali Afrika Mashariki kwenye vilabu vyote.
Okay.
Nikitazama kwa mikataba ambayo nimewahi kuiona kwa upande wa vilabu ikiingia, huu ndo mkataba ambao umekuwa mkubwa kuliko mikataba yote.
Okay.
Niwapongeze klabu ya Simba, lakini pia thamani ya klabu ya Simba inakwenda kuongezeka. Walikuwa wana uwanja, wataenda kumiliki uwanja.
Yeah. Okay.
Eneo lingine ni ofisi ya sisi, ofisi ya Simba Sports Club ambapo tumeona pale mitaa Msimbazi ni jengo la kizamani lile.
Okay. Yeah.
Jayrutty wameahidi kwamba atakwenda kuwajengea ofisi sehemu nyingine.
Ofisi. Okay.
Hii ni hatua kubwa kwa upande wa klabu ya Simba. Lakini pia kitu kingine ambacho wameahidi ni kuhakikisha kwamba soka la vijana, kuhakikisha kwamba wanakwenda pia kuwekeza, kutoa fedha kwa ajili ya kuendeleza wale vijana, milioni 100 kila mwaka wameahidi kutoa.
Okay. Vijana. Okay.
Lakini pia kitu kingine ni kwamba kuiboresha Simba Day ni jambo ambalo pia wameizungumza, siku maalumu ambayo wana Simba wanakuwa wanakutana, wanafurahia kwa ajili ya klabu yao.
Vizuri, okay.
Maana kwamba kuanzia kwenye engo ya maandalizi mpaka siku yenyewe ya Simba Day wameahidi watakwenda kuboresha.
Mwisho.
Lakini pia kitu kingine ni klabu ya Simba kumiliki gari zuri ambalo linaendana na hadhi ya klabu ya Simba.
Okay.
Watu wamezoea kuona kina Real Madrid wakimiliki magari mazuri, mabasi mazuri ya kisasa, lakini sasa hivi tutaenda kuona Simba akimiliki gari kama ile.
Yeah. Gari zuri. Okay.
Simba kufika kwao kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini namna ambavyo wamekuwa wakipata matokeo mazuri, wanapaswa kuendelea kufanya vizuri zaidi ili kuendelea kumweka pia huyu mdhamini aone kwamba ameingia katika sehemu ambayo ni sahihi.
Okay.
Watu wanaanza kuhoji kwamba Simba wanakwenda kufanyiwa hivi vitu kweli? Wamekuwa na maswali mengi, hususan kwa upande wa mashabiki.
Okay. Maswali. Yeah.
Wamekuwa wakizoea kwamba hivi vilabu viwili kama zimekuwa danganya totototo, chenga nyingi sana.
Chenga. Okay. Yeah.
Mimi niseme kwamba jambo ambalo limefanywa kwa siku ya jana ni jambo la kimkataba, maana kwamba namna ambavyo Jeruti amezungumza vile, msimu wa mwaka 2025-26 unakwenda kuanza mwezi wa 6.
Ndio. Okay. Mwezi wa 6, okay.
Maana kwamba kama msimu unakwenda kuanzia pale, vyote ambavyo Jayrutty wamevizungumza vinaenda kuanzia pale, kuanzia issue ya jezi original ambayo wameingia makubaliano na kampuni kubwa duniani ambayo kitu ambacho hakijawahi kutokea kwenye ardhi ya Tanzania.
Yeah. Pale. Yeah. Okay.
Pia hicho kingine tutaona Simba wakienda kuvaa jezi zenye nembo za namna hiyo, lakini pia tunaenda kuiona Simba ikianza sasa prosesi za ujenzi wa uwanja, lakini kwenye eneo la basi pia wameahidi kwamba siku za karibuni, maana kwamba hii imekaa kimkataba zaidi, ila ingekuwa imezungumzwa katika mkutano wa wanachama, hapo unajua kuna usiasa umetumika.
Wa uwanja. Okay. Kuna kona kona.
Tuliona kuna watu walidanganywa Manzoki anatua hapa, lakini mwisho wa siku
Okay. Yeah.
Yes, nitaka kuuliza hicho.
Hamna kitu.
watu wakaona hamna kitu.
Hamna kitu. Okay.
Sasa ile ni kwa sababu gani? Ilikuwa ni propaganda kwa ajili ya uchaguzi kwenye mkutano mkuu, lakini hichi ambacho kimefanyika kwa siku ya jana watu wasije wakafananisha na vitu kama vile.
Vitu vya nyuma.
Hii imekaa kimkataba zaidi, maana kwamba ndani ya huu mkataba wameingia kwa ajili ya jezi pamoja na vifaa vya michezo.
Okay.
Sasa hivi vingine ofa ambazo zinaingia huko ndani, ile milioni 450, milioni 100 pale kama mbili, lakini pia ujenzi wa jengo la ofisi, ujenzi wa uwanja, hivi ni vipengele ambavyo vipo ndani ya mkataba.
Okay. Yeah. Wa jengo. Ndio.
Hii haijalishi kwamba huu unakwenda kujengwaje huu uwanja, bali Jayrutty wanapaswa kuhakikisha kwamba wanatumia mbinu zote kuhakikisha kwamba wanaujenga uwanja, lakini pia kuweza kunufaika wao wenyewe jina lao kupitia Simba Sports Club.
Okay. Wanatoa. Yeah.
Maana kwamba tunaenda kuona ukubwa wa Simba ukienda kubadilika sasa katika jina ambalo wako nalo waweze kwenda nalo sawa.
Okay. Yeah. Wanalo. Ndio. Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, kipindi hiki ni Zoom Sport. Kwa hiyo endelea kutufuatilia wala usichoke kututazama. Kinachotupa nguvu ya kuwa humu ndani ni maji ya uzima yanayotoka katika huduma ya Mlima Moria Ministry iliyoko chini ya mtumishi wa Mungu Gideoni wa Maili Sita. Kama unatokea mkoani Arusha, utashukia kituo kinaitwa Mashine, utavuka barabara, utaenda mbele kidogo, utakuta barabara ya Gideon, lakini pia bango kubwa ambalo linaonyesha ratiba za ibada, utaingia na njia hiyo. Lakini kama unatokea Moshi mjini pia utashuka kibao cha Msasani, mbele kidogo utakutana na njia ambayo inaenda kanisani, hapo ndipo utakutana na huduma hiyo. Lakini siku za ibada ni siku ya Jumatano, Ijumaa pamoja na Jumapili. Jumapili ni saa 6:30 mpaka saa 10:30. Jumatano na Ijumaa ni saa 8 mpaka saa 11. Wote mnakaribishwa na maji haya huwezi kuyapata sehemu nyingine yoyote ila tu ni ndani ya huduma hiyo. Bwana Tobi, tumesikia mengi kuhusiana na dili la Simba ambalo umekwisha kulipata.
Naam.
Sasa kwa upande huu tuhamie upande wa kimataifa.
Yeah. Sawa, moja kwa moja kimataifa tuweza kukujuza machache kati ya mengi ambayo yapo, tuweza kukujuza vyema kabisa.
Ndio.
Kwa siku ya jana bana, kulikuwepo na mjadala mzito sana, Arsenal akiwa ameweza Real akiwa ameweza kufunga uwanja wake ule kwa juu kule kwenye paa, watu wakasema kwamba leo kitaweza kunuka, lakini matokeo yake ikaja tofauti, ambapo Arsenal iliweza kuibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Real Madrid.
Kwa juu. Okay. Okay.
Tutaweza kutazama mchezo huo, lakini tutaweza kutazama pia mchezo wa Inter Milan dhidi ya Bayern Munich ambapo ulitoka suluhu ya bao 2-2. Nije kwako Eric Keyman, tukianza na mchezo wa Arsenal dhidi ya Real Madrid. Ulikuwa ni mtazamo wa watu wengi sana kujua kwamba Real wataweza kuibuka na ushindi kwa siku ya jana, lakini ni kipi ambacho kiliweza kuwadhuia na kuwafanya wao wasiweze kuibuka na ushindi na kuweza kupoteza katika game hiyo?
Kwa mtu ambaye alifuatilia mechi ya kwanza ambayo ilipigwa kwenye dimba la Emirates pale Uingereza, wakati Arsenal ikiwa iko nyumbani, namna ambavyo Arsenal ilicheza na Real de Madrid, namna ambavyo Real Madrid alizidiwa katika kila idara.
Ndio. Ndio kabisa.
Tulikuwa tunatazama mabao ambayo alikuwa anafungwa katika mikwaju ya faulu, lakini pia kona kona, ile staili ambayo mabao yalipatikana katika mechi ya kwanza pale kwenye dimba la Emirates.
Ndio.
Declan Rice moja kati ya mchezaji ambaye aliweza kuihukumu Real Madrid katika mechi ile. Wengi walikuwa wanazungumza na kusema kwamba kwa upande wa Arsenal, staili ya mabao ambayo wameifunga Real Madrid hawawezi kushinda kule Santiago Bernabeu ama hawawezi kuiondosha Real Madrid pale Santiago Bernabeu.
Ndio.
Watu wakawa wanajua kwamba moja kwa moja Arsenal anakwenda kutupwa nje, lakini kwa wale watu ambao, hizo zilikuwa ni kauli ambazo kwa asilimia kubwa za mashabiki kulingana na namna ambavyo wanaichukulia Real Madrid pasipo kuangalia current performance ya timu kwa wakati husika na mpinzani ambaye wanakwenda kukutana naye, kitu ambacho mimi nilikuwa nakizungumza hata siku ya jana kabla ya mechi. Kuna mahali pia nilizungumza nikasema kabisa hii mechi namna ambavyo ninaitazama mimi, pamoja na vitisho vyote wanavyovifanya Real Madrid kabla ya mchezo, sioni kama kuna namna yoyote wanaweza wakafanya kwa siku ya leo wakaweza kuiondosha Arsenal kwenye michuano ya UEFA Champions League. Najaribu kumtazama mchezaji kama Kylian Mbappe, namna ambavyo wanavyocheza kwenye ile eneo, Rodrigo, Jude Bellingham, hawa ni wachezaji ambao tunasema kwa hivi sasa kwa msimu huu kama kuna kitu fulani kimepungua kwao, ukimuondoa Kylian Mbappe kwenye lile eneo la juu at least kidogo, ukimtazama Rodrigo, ukimtazama Jude Bellingham, hawa ni wachezaji ambao ukiwatazama kwa msimu huu na ukiwatazama kwa msimu uliopita ni vitu viwili tofauti.
Ndio. Tofauti, yeah.
Lakini pia ukitazama kwenye eneo la kiungo bado Real Madrid ya msimu huu kuna quality ambayo inapungua tofauti na misimu iliyopita. Lakini najaribu pia kutazama sabu ambazo alizozifanya kocha Carlos Ancelotti kwa siku ya jana, kocha Real Madrid, unakuja kuona kwamba alikuwa hana kingine cha ziada pamoja na sabu ambayo aliyofanya kutokana na ubora wa Arsenal. Hapo unamzungumzia Declan Rice kwenye eneo la katikati, lakini pia Partey kwenye eneo la katikati, Thomas Partey, namna ambavyo alikuwa amelishika lile dimba, Declan Rice anafanya transition, lakini kwa upande wa nani anakaa katikati pale, yuko nyuma, anahakikisha kwamba Partey anahakikisha kwamba mabeki wao hawafiki mara kwa mara. Hapa ndipo mahali ambapo kwa upande wa Real Madrid waliposhindwa kabisa kujua kitu gani waende kufanya, na maanisha kwamba kwa upande wa Arsenal walikuwa wako bora sana wakifika kwenye eneo la mpinzani, kwenye safu ya ulinzi ya kikosi cha Real Madrid, lakini Madrid wakifika kwenye eneo la Arsenal tulikuwa hatuoni kama wana kitu kingine cha ziada cha kufanya, na hili jambo lilijionyesha tokea kwenye mechi ya kwanza pale kwenye dimba la Emirates.
Ndio.
Kulikuwa hakuna namna yoyote ile ya Real Madrid kuweza kupata matokeo ya kupindua meza dhidi ya Arsenal. Labda wangepata sare au wangepata ushindi ambao usingewasaidia, lakini tunaona ubora wa Bukayo Saka, namna ambavyo kwa siku ya jana Gabriel Martinelli ambaye alifunga bao la pili, namna ambavyo walienda kwa hukumu kikatili, na haikuwa kwa bahati mbaya.
Ndio.
Tuliona pia namna ambavyo Arsenal walipata penalty kipindi cha kwanza, Bukayo Saka akakosa penalty, hatimaye alivyokuja akarejea akaprove makosa yake akafunga bao la movement, lakini Martinelli anakuja anafunga bao la pili, anawanyima kabisa amani Real Madrid, kiasi kwamba kulikuwa hakuna namna yote.
Ndio.
Madrid anaondoshwa kwa aggregate ya 5-1 dhidi ya Arsenal, na hii haijaja hivi hivi au haijaja kwa bahati mbaya. Ni kwamba ukifuatilia hata nyuma mwaka 2005 Real Madrid dhidi ya Arsenal, Real Madrid aliondoshwa na Arsenal kwenye michuano ya UEFA Champions League, na Madrid hajawahi kushinda dhidi ya Arsenal mechi yoyote ile kwenye UEFA Champions League. Maana kwamba hata kwa siku ya jana kwa mtu ambaye alikuwa amewafuatilia tokea nyuma na akafuatilia mechi ya kwanza pale kwenye dimba la Emirates, tayari alishajua kabisa Madrid hakuna namna yoyote anaweza akafanya akaenda kwenye hatua inayofuata, pamoja na historia ya Real Madrid kwenye UEFA Champions League. Na hii historia ya Real Madrid ndio ambayo Watu wengi wakiamini jana Madrid anakwenda kupindua meza, kitu ambacho kilikuwa ni uongo.
Sawa, umetaja baadhi ya wachezaji ambao kidogo kwa msimu huu hawapo vizuri. Vipi kwa Vinicius Junior?
Yeah, Vinicius Junior alikuwa perfect. Tazama hata mechi ya siku ya jana, na ndo aliandika bao la kufutia machozi. Yeye ndo mchezaji pekee kwenye lile eneo la ushambuliaji wings, namna ambavyo alikuwa anapiga nani tani zake, alivyokuwa na speed energy ya kutosha, ndo mchezaji ambaye alikuwa yuko active. Lakini sasa atafanya nini dhidi ya wachezaji bora wa Arsenal? Wanashirikiana kwenye kila idara, kuanzia kwenye safu ya ulinzi, kwenye zoni ya katikati, lakini pia kwenye zoni ya mbele, ambapo unazungumza watu kama kina Declan Rice ambapo wana press, Bukayo Saka ana press, Gabriel Martinez ana press.
Ndio. Ndio.
Je, angefanya nini kwa upande wa Vinicius Junior? Kulikuwa hakuna namna. Ndio maana tunaishia kuiona Madrid jana wanatolewa, tunaishia kumsifia Vinicius Junior, unakubaki tu kusema amekuwa bora kwenye mchezo, lakini ndo hivyo, alikuwa na namna. Yeye alichofanya tu ni kwamba akaweka mpira wavuni wa kuisaidia Real Madrid tu kupata bao la kufutia machozi.
Sawa.
Sawa, kipi?
Sasa kwa upande wa Arsenal wameenda kwenye hatua ya nusu fainali, wanakwenda kukutana na PSG.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeshanielewa? Kwenye nusu finali wanakwenda kukutana na PSG. PSG bana, hao wanatokea pale Ufaransa.
Paris.
Okay.
Wanatokea pale Ufaransa, wameiondosha Aston Villa. Timu zote za Uingereza zimetoka, amebaki Arsenal tu pekee. Ambapo timu zote za Uingereza Chali, Arsenal ndo pekee anatazamwa kwenda kuikomboa Uingereza, kwenda kuibeba UEFA Champions League, ambapo Arsenal wanakutana na PSG.
Ndio.
Bonge moja la game litapigwa, kila mtu anatamani kuweza kuiona hii finali, nusu finali itakuwa ni nusu finali ya namna gani, kulingana na namna ambavyo hizi timu zote mbili hazijawahi kuibeba UEFA Champions League. Na tukitazama namna ambavyo hizi timu hazijawahi kuibeba UEFA Champions League, ni timu ambazo tunasema kwamba kwa namna ya historia ilivyo ya fainali ya UEFA Champions League ikipigwa pale Ujerumani ina historia yake.
Ndio.
Hakuna timu ambayo imewahi kuibeba UEFA Champions League pale Ujerumani ikawa ina taji, inakuwa ndo mara yake ya kwanza kubeba taji. Tuliona pia Borussia Dortmund mwaka 1997 kama sijakosea au 98 waliwahi kufanya hivyo, walibeba pale Ujerumani na ilikuwa ndo mara yao ya kwanza.
Okay.
Sasa msimu huu nahisi kuna bingwa anaweza akabeba ili kombe la UEFA Champions League kwa mara ya kwanza.
Okay. Ya kwanza.
Shikeni hiyo, inotini hiyo, alafu tazama mechi ya nusu fainali kati ya PSG na Arsenal. Hapa mimi kwangu ndo naona bingwa yupo.
Okay.
Na nusu fainali nyingine itakuwa ni Italia na Spain, ambapo ni Inter Milan wa Italia watakutana na FC Barcelona ya Spain. Kazi ipo. Kwa hivi sasa tunaona vigogo wa UEFA Champions League wametoka, ambaye ni Real Madrid, bingwa wa kihistoria ambaye ni pia ni bingwa mtetezi, lakini pia tunaona Bayern Munich ambao pia hawa ni watu wanaokuaga wanafanyaga pia maajabu kwenye UEFA Champions League, nao pia wametoka.
Okay.
Watu wanatazama sasa hawa waliobaki. Inter Milan ndio ni mabingwa, lakini wana rekodi zao za huko nyuma, mbeba ubingwa mara nyingi, lakini rekodi zao ni za huko nyuma.
Watafanya nini?
Lakini kwa miaka ya karibuni watu wanajaribu kutazama Arsenal, PSG, maajabu yao mapya, FC Barcelona pamoja na Inter Milan nao pia wataenda kufanya nini? FC Barcelona pamoja na Inter Milan hawa wamelizoea kulibeba UEFA Champions League, wanajua raha yake.
Yeah.
PSG na Arsenal hawajui raha ya UEFA Champions League, pengine inaweza ikawa ndo mara yao ya kwanza kuibeba taji hili moja wapo.
Ajira. Sawa, chanzo cha Real Madrid kufeli ni nini? Ni kocha, wachezaji, mashabiki au uongozi mpaka kufanya watolewe kwenye mchezo?
Ya ukitizama kwa upande wa Real Madrid, kwa namna ambavyo wametolewa, tunaanza kutazama Madrid ya msimu huu.
Ndio.
Tazama hata kwenye La Liga namna ambavyo wamekuwa wakipata matokeo yao.
Okay.
Wamekuwa wakishinda baadhi ya mechi ambayo utegemee Madrid unashangaa siku hiyo kapoteza. Kwa maana kwamba ni tatizo ambalo lipo kwa Real Madrid kwa msimu huu tofauti na misimu mingine.
Okay. Okay.
Pia viwango vya wachezaji vimeshuka, pengine inaweza ikawa Wametumika sana kwa muda mrefu, japokuwa ni wachezaji ambao wako, kuna wachezaji ambao vijana kama wakina Jude Bellingham, kina Rodrigo, lakini unajaribu kumtazama pia mtu kama Kylian Mbappe.
Okay.
Kylian Mbappe bado ubora wake upo, lakini kwenye mechi dhidi ya Arsenal kwangu mimi alikuwa yuko off. Mtu ambaye alikuwa yupo impact, alikuwa yuko ana impact kubwa sana ni Vinicius Junior peke yake kwenye ile eneo la mbele. Lakini tunaanza kutazama Carlos Ancelotti, yeye mwenyewe baada ya mchezo, kocha wa kikosi cha Real Madrid amezungumza wazi kabisa na kusema kwamba tulikuwa hatuna namna ya kufanya, tumezidiwa kila idara na mpinzani, hakuna wa kumlaumu katika hii mechi. Manake yeye mwenyewe anajua kwamba namna ambavyo wachezaji wake wamecheza pamoja na vitisho ambavyo walikuwa wamevifanya kwamba wataufunika uwanja, kelele za mashabiki zishie zote, mbinu nyingi, wakaandaa na video kwa ajili ya kuwaonyesha wachezaji kwamba ziko nyakati ngumu wamewahi kupita zaidi ya hizi, lakini wakafanikiwa kuzipita pamoja na kuwekea video wachezaji kama zile, lakini bado haikuweza kuwasaidia katika usiku wa jana.
Yeah. Okay. Okay. Bado. Okay.
Tunakuja sasa kwenye uhalisia, wakati sahihi upo na nini?
Yeah.
Wakati sahihi, je, unafanya mambo yako kwa usahihi wakati huo?
Okay.
Kitu ambacho kilihukumu Real Madrid kwa siku ya jana katika mchezo wa jana dhidi ya Arsenal ambao wanaonekana wamedhamiria chini ya Mikel Arteta ambaye ni kocha wa Arsenal. Na huku anastahili pongezi Mikel Arteta, lakini pamoja na wachezaji wa Arsenal wameshachungulia na kuona kwamba kule kwenye EPL hakuna namna tena.
Okay. Okay.
Kwenye EPL hakuna namna tena kwenye ligi kuu ya Uingereza.
Namna tena.
Manake Liverpool tayari wamesha waacha mbali sana Arsenal ambao wako nafasi ya pili. Kwa hiyo wameona kwamba kubeba ubingwa kule ni ngumu sana.
Okay.
Sasa njia sahihi ambayo tunaweza tukapita ni shortcut ya UEFA Champions League.
Okay. Yeah.
Komana watu wako wachache, beba kombe. Na wakikomaa vizuri wana uwezo wakafanikiwa, japokuwa kama wakikutana na timu kama International Milan watapata wakati mgumu kutokana na namna ambavyo International Milan wanavyocheza, staili yao ya ukabaji, wanacheza kwa discipline kubwa sana, soka lao ni la kitofauti kabisa.
Okay. Yeah.
Ndio mechi ambayo itakayokuwa ngumu, lakini Arsenal wakipambana vizuri, wakipiga mahesabu yao vizuri, karata zao vizuri dhidi ya PSG na finali, basi naamini kila kitu kitakwenda vizuri.
Sawa, je, ni sawa kwa walivyofanya vitisho hivyo kufunika uwanja? Kwa mtazamo wako ni sawa kufanya kitendo hicho?
Ya ni sawa kutokana na namna ambavyo ukubwa wa mechi, kile ambacho unachokihitaji, mipango mikakati ya kumtoa mwenzako kwenye reli, kutokana na namna ambavyo ubora wako ulivyo, tayari fear factor kwa timu pinzani.
Okay. Okay. Okay.
Real Madrid ni moja kati ya timu ambayo kila timu ikienda pale Santiago Bernabeu lazima aanze kufikiria na mkabili vipi huyu. Umeshanielewa?
Yeah.
Na mkabili vipi huyu Real Madrid, bingwa wa kihistoria, amekuwa akifanya maajabu kwenye hili dimba la Santiago Bernabeu. Ndio kitu ambacho walikifanya Real Madrid nje ya uwanja, kumtengenezea Arsenal fear factor ya ukubwa wake na rekodi ambazo amekuwa akizifanya na namna ambavyo walikuwa wamepanga kuufunika uwanja ili sauti zote za mashabiki wa Real Madrid ziishie pale uwanjani, ziwachanganye wachezaji wa Arsenal.
Okay.
Lakini pamoja na mbinu zote hizo, Arsenal hawakutetereka kwa siku ya jana, bado pale pale Santiago Bernabeu, Madrid bado akachezea kichapo cha mabao 2-1.
Pamoja.
Na ushindi wa Arsenal hii tunasema kwamba Arsenal wametia huzuni mashabiki wa timu nyingi sana, wamewapa furaha mashabiki wa FC Barcelona pekee na mashabiki wenyewe wa Arsenal.
Okay. Okay.
Mashabiki wa Manchester United hawajafurahishwa na hichi kitu ambacho amekifanya Arsenal.
Okay.
Mashabiki wa Chelsea hawajafurahishwa,
Yeah.
Yeah.
mashabiki wa Arsenal hawajafurahishwa, mashabiki wa Liverpool hawajafurahishwa, lakini mashabiki wa Barcelona wamefurahishwa.
Yeah. Wamefurahi. Okay.
Tazama hata jana wachezaji wakati wanaondoka, wachezaji wa Real Madrid wakati wanaondoka uwanjani, mashabiki wa FC Barcelona wako wanaenda kuwazomea namna hii na mabango.
Yeah. Na mabango.
Umeshanielewa?
Yeah.
Hao ndo walikuwa wanaipa kampani Arsenal katika mechi ya siku ya jana, lakini wengine wote kwenye EPL hawafurahishwi na kile kitu ambacho Arsenal wamekifanya kwa siku ya jana.
Ya jana. Okay. Yeah. Sawa, tumefika tamati katika kipindi chetu hiki cha dakika 45 kuhusiana na masuala mazima na Zoom Sports. Tumezungumza mengi kuhusiana na ubingwa, lakini pia mchambuzi ameweza kuwapa pongezi viongozi wa klabu ya Simba. Tukwambie tu endelea kutufuatilia, usichoke kututazama. Hii ni Gift Online TV. Kwa heri, kuwa na Pasaka njema.